Kiti. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante. Kwanza nashukuru mwalimu aliyekuja hapa, alisema anakuja kumfuatilia mwalimu wangu.
Naam.
Mimi nilikuwa nafikiri anakuja kufundisha, lakini kumbe alikuja kufuatilia.
Si ndio maana yake?
Sasa hapo inakuwa ni mtihani Hapo kuja kufuatilia watu inakuwa ni mtihani, kuja kufundisha watu.
sana.
Lakini kwa sababu ulikuja kufuatilia, si kufundisha, na katika ufuatiliaji wako ukafuatilia kimakosa na ukaanza na kosa la kwanza la jinai ya kuweza kuongeza maneno yako katika Biblia kwa kitabu cha Yohana 3:16, soma.
Yohana 3:16 Inasema, kwa maana jinsi hii
Ndiyo. Sikiza vile Biblia inasema, kwa maana jinsi hii ndiyo hata
Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee.
Subiri, ni mwanao wa pekee ama mwanawe pekee?
Mwanawe pekee.
Hakuna wa pekee, si ni kweli?
Huyo aliongeza.
Ingekuwa ni wa pekee, ingekuwa ni kweli ako na Yesu peke yake. Lakini kwa sababu ni mwanawe pekee, ni kumaanisha is so special than the others. We vipi? Sasa nafikiri hapa ameelewa. Naona ako na tabasamu.
Hatukwenda kulala kanisani, tusoma.
Tunasoma. Usijaribu kuongeza. Mwalimu wangu, kwa nini Yesu ni mwana pekee?
Naam.
Kwa sababu mwalimu wangu, hata walimu katika darasa ya wanafunzi 30 kuna yule mmoja ambaye ni wa pekee ambaye wote ni wanafunzi lakini huyo ni wa pekee.
Naam. kabisa,
Akitunzwa vizuri anatuletea A's.
Ndio maana yake.
Huyu mwingine ni mtihani. Mwalimu, kwa nini Yesu ni wa pekee?
Naam.
Petero wa kwanza, wa pili 2:21.
2:21. Maana ingekuwa heri kwao.
Yesu Wa kwanza, wa pili.
Wa pili.
Yeye hakutenda dhambi wala hila.
Wa kwanza mwalimu wangu.
2:22.
Inasema Yeye hakutenda dhambi,
Ndiyo. Yesu yeye hakutenda dhambi
wala hila haikuonekana kinywani mwake.
Unaona, kwa hivyo Yesu hakufanya nini?
Dhambi.
Kwa hivyo sisi sote mwalimu wangu, Malaki 2:10 kwanza.
Naam. Malaki 2:10.
Tusije tukaandika na mate wakati wino upo.
Umejaa.
Ndiyo.
Inasema
2:10 kitabu cha Malaki.
Je, sisi sote, hata Anwar akiwemo, hatuna baba mmoja?
sisi sote, ndiyo, Ndiyo.
Mungu aliyetuumba si mmoja tu.
Unaona, kumbe Mungu ni nani?
Ni baba.
Kama si Mungu ni baba yetu, yeye atajiita nani?
Wanawe.
Unaona? Kwa hivyo kama wewe Mungu si baba yako, baba yako atakuwa nani? Maana tuko na baba wawili mwalimu wangu.
Hapo swali.
Kuna baba wa mbinguni na kuna baba wa Yohana 8:44. Soma.
Inasema ninyi
ndiyo, nyinyi
sasa uchague. Ninyi Ni wa baba yenu Ibilisi, za baba yenu zimpendaza kuzitenda.
ni wa nani? na tamaa ndiyo Unaona? Kwa hivyo kuna baba Ibilisi na kuna baba wa mbinguni.
Ibilisi Wa mbinguni.
Hawa wamekataa baba wa nani?
Wa mbinguni.
Sasa kwa akili zako najua amemchagua nani? Unaona?
Mjomba huyo.
Itakuwa ni mtihani. Sasa mwalimu wangu, akaja akasema Uzairi.
Naam. Uzairi.
9:30. Tuulize, maana anasema Wayahudi wanasema Uzairi ni mwana wa Mungu. Sasa kwanza tujue huyu Uzairi ni nani? Alafu Uzairi mwenyewe atuambie baba yake.
Ndio maana yake.
Soma 9:30.
9:30.
Ndio.
Inaitwa Suratul Tauba. Inasema hivi: Na Mayahudi wanasema Uzairi Ni mwana wa Mungu.
Haina bismillahi. Na Mayahudi ndiyo ni nani? Ndiyo.
Na Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Mungu.
nani? Ndiyo.
Hiyo ndiyo kauli yao.
Unaona? Sasa mwalimu, hiyo Qur'ani inasema Uzairi ni nani?
Uzairi ndiye Ezra.
Ati Uzairi ni nani?
Ezra.
Na Qur'ani imetusingizia, tumesema Ezra ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Unaona? Sasa mwalimu wangu, ni kweli ni mwana wa Mungu lakini si mwana pekee.
Naam.
Lakini wewe Uzairi, unajua baba yako. 7:1 Ezra.
Ikawa baada ya mambo hayo, wakati wa kutawala kwake Artashasta, mfalme wa Uajemi, Ezra Ezra, Sikiliza vizuri wewe.
Ndiyo. Ndiyo. mwana ndiyo.
Ezra mwana wa Seraya.
Ndiyo. Unaona ni mwana wa nani?
Wa Seraya.
Sasa waandishi wa Qurani wakasema sisi tunasema Ezra ni mwana wa Mungu.
Wa Mungu.
Hapana, Ndiyo, sisi sote ni wana wa Mungu, sawa mwalimu wangu, lakini kauli ya Qur'ani kujaribu kukataa wana wa Yesu kwa Mungu kwa kusingizia Ezra, hiyo ni haramu.
Naam. Ni haramu.
Sawa mwalimu wangu, hiyo imeisha.
Naam.
Akaja akasema, maana huyo hakuwa na hoja.
Ana.
Akaja akasema ati Mungu kuumba vitu kwa neno. Sawa.
Dakika ni 5 mwalimu.
Hizo zinatosha kuwatoa msikitini na kuwaleta katika nuru ya Yesu.
Kabisa.
Mwalimu wangu, 3:45 Qurani kwanza.
Na kumuita Ali Paulo. 3:45.
Ndio.
Ali rafiki yangu. Isipokuwa amemkataa Yesu. 3:45.
Anaweza kaa pasta mzuri. Soma 3:45.
Kumbukeni waliposema malaika,
Sikiza sasa kauli ya Qurani. Kumbukeni waliposema malaika, wewe Mariamu, ndiyo, ndiyo,
ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume.
Mwenyezi Mungu anapatia Mariamu habari njema ya kuweza kuzaa mtoto bila ya nini?
Ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu,
Ndiyo, kwa kutamkwa neno tu la kukwambia
la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
ni nawe subiri. Kwa hivyo Mariamu amepatiwa taarifa, mwalimu wangu, aweze kumfanya nini?
Naam, kuzaa ndio
Kuzaa. Kuzaa kwa amri ya nini?
ya Mwenyezi Mungu,
Nini ambayo inatoka kwa Mwenyezi Mungu?
neno.
Neno. Kwa hivyo huyu Mariamu atazaa nini ya Mungu?
Naam. Ne.
Neno la Mwenyezi Mungu. Sawa mwalimu wangu?
Naam,
Sasa hili neno ni la nani?
la Mwenyezi Mungu.
Unaona? Kwa hivyo Yesu ni nani? Ni neno la nani?
La Mungu.
La Mungu. Sawa mwalimu wangu?
Naam.
Sasa ile neno la Mungu, unajua baba yako? Ndio swali ya msingi.
Ndio sawa.
17:2. 17:1 Yohana.
17:1 Yohana.
Ndio.
Kwa hoja kama hii nibaki msikitini?
Utabakije?
Subutu.
Hatari sana.
Inasema 17 ngapi?
Ndio. 1.
Maneno hayo aliyosema Yesu.
Maneno hayo ati nani aliyasema?
Yesu akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, akasema, Baba
Kisha wapi? Akasema nini? Nini? Kwa hivyo Yesu anajua baba yake ako wapi.
ako mbinguni.
Endelea.
Baba, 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 Ali unasikia hii?
Ndio.
Baba, saa imekwisha kufika, umtukuze mwanao, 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 ili mwana wako naye akutukuze.
Fanya nini? Nani? Atumtukuze nani? Atumtukuze nani? Unaona? Kwa akufanye nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Yesu anajua baba yake. Wewe ndio umechelewa mjini. Wewe vipi? Unataka kumnyang'anya hata Yesu baba yake?
Aletewe maji.
Huyo muongeze maji. Mwalimu wangu, sasa akaja akasema, unajua mimi namfundisha.
Naam. Naam.
Ati kule mbinguni Yesu ameitwa mwana wa Adamu.
Naam.
Sasa twende huko mbinguni tumfuate huko. Ufunuo wa Yohana 2:18.
Ala?
Ukienda huko tunakuja.
Tunakufuata huko.
Ndio.
Yaani ukimwaga unga, tunamwaga mboga, tunalala wote njaa.
Ndio maana yake.
Ndio maana yake.
2:18.
2:18 nasema, na kwa malaika wa kanisa
Ufunuo wa Yohana. Na kwa malaika wa kanisa inaandika nini?
lililoko Thiatira andika, haya ndiyo anenayo mwana wa Mungu.
Nani? Wa nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Yesu anasema yeye ni nani?
Mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu. Nasikia hiyo hajaiona. Sasa mwalimu wangu, hebu tumpatie faida ya kujua Yesu ni mwana wa Mungu.
Naam. Safi.
Waraka wa kwanza wa Yohana mwalimu wangu 4 piga ya 10, 12 na ya 15.
Mhm. Inasema waraka wa kwanza wa Yohana 4 4:10, hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu.
Inasemaje? Ndiyo. Inasemaje? Ndiyo. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Ndiyo.
Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kumpenda.
Ndiyo. Piga ya 15 sababu ya muda.
15, kila akirie ya kuwa
Sikiza, kila akirie ya kuwa Yesu
Yesu Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake.
ndiyo, Ati nani?
Mungu hukaa ndani yake.
Ukikiri Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu, nawe ndani ya Mungu.
Ndiyo. Asubiri sasa, ukikataa, maana tuna baba wawili mwalimu wangu. Ukikiri Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu anakaa ndani ya, ukikataa, kuna nani anakaa ndani yako?
Naam, ndani yako. Mjomba anakaa ndani yako.
Unaona, maana roho yako haiwezi kuwa na vacant. Kama Mungu hayuko ni shetani. Sasa wewe kuja kuambia wa maadamu umekataa, si Mungu ni nani?
Sawa mwalimu wangu?
Naam.
Sasa kwa sababu ya hiyo 10:36 kitabu cha Yohana tumalize shughuli.
10:36.
Ndio.
Naona mwenyekiti amesimama.
Amenyanyuka, achelewi.
Haya.
Haya, nafikiri kwa sababu ya hiyo anazidi kuandika madhambi ya mwenyekiti mwenzake. Wacha tuachie hapo, asante.
Asante, asante mwalimu wangu kwa kuwa mtiifu. Ni kwamba amekwisha kuunga dakika zake 10 na sasa hivi nampokeza tu mwenyekiti mwenza kwa ajili ya kuleta mwalimu wa Kiislamu naye aweze kusema je, ameelewa ama bado.
Haya.
Waislamu takbir! Waislamu mbona mbo? Waislamu takbir! Naam. Kristo haleluya. Tunaendelea vizuri eh? Haya, asante sana. Sasa sitaki kupoteza wakati kwa sababu ya muda. Nafikiri tamkaribisha mwalimu wa upande wa pili, mwalimu wetu kijana wangu huyu Kasim, naomba uchukue chombo pale. Naomba uchukue chombo. Mimi nataka ile msikiti iko pale ijae kabisa. Mimi naona hapa nitakuwa na mamariam wengi sana na mahasani wengi hapa. Naona wananiangalia. Msikiti tutapanua, tutaweka ghorofa 5. Itakuwa sawa sawa. Haya, mwalimu, nafikiri tunafinya muda wako.
Sawa. Kwanza acha nisalimie basi japo hata wamehudhuria. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na Wakristo ambao kwamba wametualika na wale waliohudhuria, nasema amani ya Mwenyezi Mungu pamoja nanyi. Asante sana. Sijui nianzie wapi kwa sababu hapa heri ule mwalimu wa kwanza, huwa pili alipojua kwamba ule wa kwanza amefuatiliwa akasema huo kija hapo usikuja kutufuatilia, fundisha. Unajua si lazima tuwafuatilie. Yaani kufundisha kwetu ni kuwafuatilia. Na kwa nini hasa tunawafuatilia? Qur'ani sura ya 3 aya yake ni ya 74. Hii ndio sababu kubwa, 78. Hii ndio sababu kubwa ya kuwafuatilia Wakristo. Kwa sababu nyinyi msipofuatiliwa mtapotosha hawa watu. Lazima tuwafuatilie. Yaani nyinyi mko na guts ya kusimama mbele yao na kuambia ingia ingia uwe mmoja wa Sasa nitakuacha aje uite binadamu kondoo?
kondoo.
Hebu soma aya Qur'ani inatuambia nini? Naam.
Inasema hivi.
Naam.
Qur'ani 3:78 inasema. Na miongoni mwao,
miongoni mwa Wakristo na Wayahudi ahlul kitab. Aya hii inazungumza kuanzia huko juu, wanazungumziwa waliopewa kitabu. Miongoni mwa hao waliopewa kitabu Wakristo,
kuna baadhi yao,
kuna baadhi yao, si wote, kuna baadhi yao wanafanya nini?
Wanaupinda ndimi zao.
Huwa wanapinda ndimi zao kwa kifanyaje?
Kwa kusoma,
wakati wanasoma
kitabu ili mpate kuyafikiri maneno yao hayo kuwa ni ya kitabu cha Mwenyezi Mungu, wala si kitabu cha Mwenyezi Mungu, na wanasema haya yametoka kwa Mwenyezi Mungu.
ili kuwa Hapo wewe umeona mtoke ile debi. Soma pole pole, soma vizuri usinipeleke.
Haya sawa baba.
Twende.
Inasema na miongoni mwao,
na miongoni mwao waliopewa kitabu
kuna baadhi yao wanapinda ndimi zao Kwa kusoma kitabu.
kwa kufanyeje? Huwa wanapinda ndimi zao kwa kusoma kitabu ili
mpate kuyafikiri maneno haya,
ili nyinyi mnaosikiliza mfikirie maneno haya
kuwa ni ya kitabu cha Mwenyezi Mungu,
kuwa imetoka katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Na wanasema
wala si ya kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Na wanasema haya,
na huwa wanasema haya yametoka kwa Mwenyezi Mungu, na hali
yametoka kwa Mwenyezi Mungu, hayakutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Mfano wa hiyo, kwa sababu aya hii nimetoa ndio nimeanza na namtolea tu mfano ya maneno haya aliyosema hapa, kwa sababu lazima nifuatilie. Qur'ani haikusema Wakristo wamesema Uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Imesema hivyo Qur'ani? Haikusema hivyo. Qur'ani imesemaje? 9:30 twende. Wewe Uzeri unamjua wapi? Wakati wa Uzeri ilikuwa hakuna kanisa. Wakati wa Uzeri hakuna Sabato, wala hakuna SDA, hakuna Adventist, hakuna watu wa Catholic. Wakati wa Uzeri wewe Wakristo watamsemaje Uzeri? Hebu twende hapo.
Inasema.
Alafu tena kitu ya pili, jamani, nyinyi mnatuona sisi Waislamu hatujasoma eh? Titus. Utasemaje ati mwana wa pekee maana yake ni special? Yaani the only begotten son maana yake ni special. Atu, yani pekee maana yake special.
Yaani hiyo nakwambia hata ukipata wale hawajasoma hawezi kubali. Twende andiko soma.
Inasema, na Mayahudi wanasema Uzairi ni mwana wa Mwenyezi Mungu, na Wakristo wanasema
Wanasemaje? Safi. Kumbe ni Mayahudi ndio wanasema Uzairi ni nani?
mwana wa Mwenyezi Mungu,
Alafu kisha wakaja kuigwa na wenzao ambao ni Wakristo wakasemaje?
na Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Nini? Ni nani? Shuka sasa.
Haya ndio wasemayo kwa vinywa vyao
Haya ndio wasemao kwa vinywa vyao pasina kuyapima, kuyafanyia uchunguzi.
pasina kuyapima, wanayaiga
Haya ni kuyaiga,
maneno ya wale waliokufuru kabla yao.
ni maneno ya wale waliokufuru kabla yao. Haya ni maneno ya wale waliokuwa wamekufuru kabla yao, wanayaiga kwa kudai kwamba hao manabii ni wana wa Mwenyezi Mungu au ni watoto wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapo hivyo hakuna pointi ya nzito imeishi na katakata jamani.
1 2 1 2.
Qur'ani sura ya 3 aya 45. Hapa hivi kidogo alijaribu kutia ujanja lakini msomaji wake anamwacha njiani. Oh, hiyo Yesu ni neno. Kwa hivyo hiyo neno kuja Mariamu aliletewa nini neno? Hiyo neno ikuja kwake. Kwa hivyo na
Bado dakika 5.
Inasema 3:45 Qur'ani inasema, kumbukeni waliposema malaika,
hizi dakika 5 tunatumia. Shuka haraka. Kumbukeni waliposema malaika.
ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake na kuambia zao kadhaa pasina kuingiliwa.
Naam. Bali la kukwambia tulia. Qur'ani inatueleza namna alivyozaliwa Bwana Yesu ni kwamba Mariamu hakumjua mume wala yeye hakuwa na ameolewa, lakini malaika anakuja anaambia wewe utapata mtoto kwa tamko tu linalotoka kwa Mwenyezi Mungu. Utapata mtoto na huyo mtoto ukishamzaa ataitwa anaitwa nani? Marisa.
Masihi Isa mwana wa Mariamu
Isa mwana wa Mariamu. Mwenyezi Mungu anatoa maneno lake kwa Mariamu apate mtoto, alafu si huyo mtoto arudi awe wake, awe wa Mariamu. Je, kuna mwingine ashaiumbwa katika mfano hiyo ama ni Yesu peke yake? Qur'ani sura ya 3:59, inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun.
Fayakun.
Twende vitu.
Inasema,
Alafu nitakuonyesha kuna vitu vingi viliumbwa kwa neno la Mungu. Kuja uniulize uniambie sasa kama hiyo vitu ni neno la Mungu, hata hizi mbingu na ni Biblia. Twende.
Inasema bila shaka hali ya Isa kwa Mwenyezi Mungu ni kama hali ya Adamu.
Iseme bila shaka hali ya Bwana Yesu kwake Jalla Jalalu alimuumba kwa nini?
Alimuumba kwa udongo,
Alimuumba Adamu kwa udongo bila ya baba, bila ya mama.
kisha akamwambia kuwa,
Kisha akamwambia Adamu kuwa mtu wewe Adamu. Adamu basi akawa.
basi akawa.
Kwa hivyo hiyo neno ambayo Mwenyezi Mungu anatumia kuumba si kwamba hiyo neno ndio Yesu, la, hiyo neno ndio ilitumika kumuumba Yesu na Yesu awe kama mja na nabii wa Mwenyezi Mungu. Qur'ani sura yake ni ya 6:101. Sisi Waislamu hatukatai kwamba Mwenyezi Mungu anahitaji, hatusemi kwamba Mwenyezi Mungu anahitaji mtu mke ndio awe na mtoto, au kwamba sisi tunapinga Mwenyezi Mungu hana mtoto kwa sababu ana mke. Hiyo ni ile itikadi na akili fupi ya kuwadanganya watu wasiojua Qur'ani. Qur'ani inapinga Mwenyezi Mungu hana mtoto kwa sababu yeye hafanani na viumbe wake. Tabia ya kuwa na vizazi na wajukuu ni tabia ya wanadamu na wanyama, sio ya Mwenyezi Mungu. Lakini katika Ukristo wana umri kwamba Mwenyezi Mungu anazeeka, ndio maana wamempa mtoto. Nasoma leo Danieli, twende sende
Inasema yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, inamkinikaje awe na mwana
inamkinikaje? Hii inahusu Makuraishi. Makuraishi wakati wanasema kwamba Mwenyezi Mungu ana mabinti, wanaambiwa Mwenyezi Mungu uko peke yake, hakuzaa wala hakuzaliwa. Mtasemaje ana mtoto hadi hana?
hali hana mke?
Endelea, shuka haraka, dakika 5 ni kidogo.
Endelea kusema, naye ndiye aliyeumba kila kitu, sio baadhi yake akavizaa.
Sio shuka.
Inaendelea kusema naye ni mjuzi wa kila kitu.
Sante.
Huyu ndiye Mwenyezi Mungu,
Sikiza sifa ya Mwenyezi Mungu, si kwamba ni mke amekosa ndo apate mtoto, hapana. Sifa yake Mwenyezi Mungu ni nini?
huyu ndiye Mwenyezi Mungu Mola wenu,
Safi. Mola wenu nyinyi.
hakuna aabudiwaye kwa haki ila yeye.
Shuka.
Muumba wa kila kitu.
Wa nini? Ati nini?
Muumba wa kila kitu.
Wa Kitabu cha Danieli 7:9. Angalia Mungu aliyekuwa na mtoto lazima anazeeka, mtoto akuje kumrithi.
Mambo ni ya Danieli.
Twende leo tunaingia katika kitabu cha unabii. Harakisha.
Haya, Danieli.
Danieli huko upande wa karibu na Agano, ukimalizia Agano la Kale.
Sijali baba nitapata. Ezra, Danieli.
Mfungu huko kwa mbali kiasi, huko karibu na Malaki. Changamke, leo Danieli ni muhimu sana kwa sababu ndio nabii.
Iko. Ngapi ngapi?
7:9, 7:9.
7:9. Mambo ya Danieli.
Mungu ambaye kwamba ana mtoto anazeeka. Ndio maana tunaambia Wakristo Mungu hafananishwi na viumbe wake. Hahitaji mtoto, hahitaji wa kumsaidia. Soma. Unabii wa Danieli hapo anaonyeshwa nini? 7:9.
7:9.
Nikatazama.
Nikatazama. Nikatazama.
Nikaona
hata vitu vya enzi.
Safi.
Vikiwekwa na moja aliye mzee wa siku.
Ati nani?
Aliye mzee wa siku.
Mzee wa siku aliyezeeka amefanya nini?
Ameketi. Ameketi. Mavazi yake yalikuwa mweupe kama theluji.
Ndio maana anazeeka kwa sababu ana watoto, ana kizazi.
Na nywele zake.
Tosha tosha, ana watoto, ana kizazi, ndio maana anazeeka. Lakini Jalla Jalalu azeeki, hafi, la taakhudhuhu sinatun wala naum.
Wala
Ndio maana tunaambia Mungu si mzazi, Mungu ni muumbaji.
Haya, haya.
Asante mwenyekiti.
Haya, asante sana mwalimu wangu. Naam, shukrani sana mwalimu Kasim kwa maneno mazuri hayo. Nimeona watu kuanzia mwenyekiti hapa, naona tutawapeleka msikitini hivi karibuni. Kwa hivyo saa hii tumemaliza hiyo awamu ya pili, tunaenda awamu ambayo ni ya mwisho, kipindi cha lala salama. Na naona watu hawajachangamka, naona watu wamekaa dal. Wakristo haleluya. Nisikie sauti. Wakristo haleluya. Waislamu takbir. Namna hiyo nataka watu wachangamke. Kwa hivyo tunaingia kipindi cha lala salama ambayo ni cha maswali. Tutaangalia muda itakuwa ni maswali mangapi ambaye tutaulizana, alafu tuweze kukamatisha kipindi chetu cha siku ya leo. Kwa hivyo swali inatoka upande yetu, kwa sababu hawa ndio walianza kutoa mada. Kwa hivyo walimu wetu ndio wanauliza swali. Swali la kwanza. Mmepanga nani anauliza swali la kwanza? Haya, mwalimu Isaac Sasaka. Mwalimu wangu, naomba uchukue dakika zako kuuliza swali. Nitakupatia microphone. Enda tu, nitakupatia microphone. Utauliza swali, ni dakika 2. Naomba mwekee timing hapo. Swali ni dakika 2, alafu swali inajibiwa na dakika 5. Alafu itajibiwa na dakika 5. Alafu mwalimu aliyekuuliza swali kama anataka kusawazisha dakika ngapi? Dakika 3. Nafikiri tumeelewana eh?
Kabisa.
Haya, kwa hivyo naomba umpatie ule mwalimu aulize swali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahidun ahad. Al-faradu samad. Alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Thumma salatu wassalam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mada nzuri, safi sana. Swali yangu nyepesi sana, na hapa naona tumekaa, kuna wazee wametulia na mapasta, msikize hii swali kwa makini. Kati ya baba na mama ni yupi anamjua mtoto zaidi?
Mama.
Kwa sababu baba unaweza kumlea mtoto wa jirani yako na ujui, lakini mke wako anakuambia ni wa kwako.
Kumbe ulipoenda kibarua, jirani alikusaidia.
Naam.
1 2. Maiki imekufa.
Sawa.
Najua maandiko yanasema ukimtegemea Kristo wewe maskini kuliko watu wote. Kwa hivyo kama vyombo kuna shida, mtuambie, mtoe pale kanisani tuwaletee zetu kesho. Ziko hapa, karibu ziko hapa hapa.
Haziko hapa ndani.
Swali yangu nyepesi. Kati ya baba na mama, anayemjua baba ya mtoto zaidi huwa ni mama. Swali, kuna mahali popote Mariamu ashamwambia we Yesu mtoto wangu, baba yako ni Mungu? Kwa sababu kati ya baba na mama anayemjua zaidi huu mtoto babake nani huwa ni mama. Waweza kuwa baba ulienda kazi safari, jirani akasaidia. Uliporudi ukaambiwa mambo uliacha huku, kumbe si wewe, ni jirani yako. My question is, mahali popote katika Biblia Mariamu ashamwambia Yesu, we baba yako ni nani? Ni Mungu. Kwa maana maandiko yote yametolewa na Yesu kaulizwa. Mimi sina haja kusoma, nitakuja kusoma katika dakika 3 ambayo itakayobakia. Swali yangu nyepesi sana, narudia kwa mara ya tatu ieleweke. Mahali popote kwa Biblia Mariamu alimwambia mtoto wake, wewe Yesu baba yako ni Mungu. Kwa maana mtoto akianza kukua, baba akiingia kwa nyumba, mama anamwambianga baba, baba, naye mtoto anaanza kujua kumbe huyu ndio nani? Kumbe ndio baba. Wapi Mariamu alimwambia Yesu babako ni Mungu? Salamu alaykum. Tatu narudi.
Wapi Mariamu alimwambia Yesu wewe baba yako ni Mungu? Yaani wewe Yesu ni mwana wa Mungu. Wewe Yesu ni mwana wa Mungu. Wapi? Wapi katika Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo Mariamu anasema wewe Yesu ni mwana wa Mungu? Hapo tuone Mariamu na Yesu watakuwa wanaitana nani?
Haya, swali. Asante.
Haya.
Natumai swali limekwisha kueleweka. Wapi katika Biblia ambapo Mariamu amemwambia Yesu babake ni Mungu?
Hai. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Tatizo ni kwamba muuliza swali ana tatizo. Tatizo ni msomaji wake aamini kwamba ameuliza swali. Unaona? Wao wacha kutiatia nakshi. Maana huyu jamani mtu mzima anajielewa.
Kabisa.
Na dalili ya wokovu umeanza kwa sababu hata kanzu ameona ameigura.
Ameacha nyumbani.
Sasa tuende kwa wahusika watatu.
Na ndio.
Tuende kitabu cha Luka 2:46.
Inasema 2:46.
Tuanze 2:46 alafu kisha tuulize maswala muhimu hapa. So, mwalimu wangu, kabla tuende Luka, mwalimu wangu, nipige Korani 5:101.
Naam. Naam.
Nzuri sana.
501.
Kwa nini Muislamu anauliza hilo swali?
Enyi mlioamini, msiulize mambo ambayo mkidhihirishiwa yatakuchukizeni.
Enyi mlioamini, ndiyo ni mambo kama gani Waislamu wameambiwa wasiulize maelezo yake?
Ila wao nicheke sana. 101.
Maelezo yake.
Upepo unatoka pande ya Salim, sijajua inakuwaje. 101.
Inasemaje mwalimu wangu?
Inasema hivi.
Ndiyo.
101. Hapa Waislamu wamekatazwa kuuliza swala zisizokuwa na haja ambazo hazina faida katika dini wala dunia, wasije wakapata jawabu za kuwaudhi, kama vile kuuliza mimi mwana wa halali au mwana wa haramu.
Hapa Waislamu ndiyo, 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 Ya kwanza ndiyo, kuuliza ni mwana au ndio maana akasisitiza ati wewe anayejua mtoto wa mama ni wewe ndio jirani.
Sijui jirani inakuwaje hapo?
Yaani yeye mwenyewe huenda anashuku watoto wake. Mwalimu wangu, wanaambiwa wasiulize, wala ukiuliza ni mtihani, lakini kwa Yesu tunauliza kwa sababu ana uhakika. 2:46 kitabu cha Luka. Wewe vipi sasa kamkubali Yesu wewe?
Unafaa nicheke. Inasema, lakini kucheka ni kuongeza uhai.
Ndio. Manake
Ikawa baada ya siku tatu wakamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali.
si ndio? Ndio. Ndio. Na huyo ni Yesu. Alafu
Nao wote waliomsikia walistaajabu, walistaajabia fahamu zake na majibu yake.
ndio,
Na
ndio,
walipomwona walishangaa, na mama yake akamwambia,
ndio, Na mama yake ambaye ni Mariamu akamwambia, mwanangu, Ndiyo.
mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, baba yako
tazama, baba yako ambaye ni Yusufu na mimi ambaye ni Mariamu
na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni.
ndiyo Aha.
Akawaambia.
Sasa Yesu akawaambia, huyu ni Mariamu amesema yeye ni mama ya Yesu na huyu jamaa ambaye ni Yusufu ni baba yake. Lakini Yesu akawaambia, nini?
akawaambia Kwani kunitafuta?
Mbona nyinyi mnanitafuta?
Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika Nyumba ya baba yangu.
ndiyo wapi nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hiyo nyumba ni ya Mariamu ama ni ya Yusufu?
Kwa huyu ni ya Yusufu.
Hiyo alikuwa katika hekalu, mwalimu wangu. Sasa Mariamu alipoambia hayo maneno, sasa alikuwa na kiherehere ama alifanya nini? Haya mwisho ndio 51
inasema 51 akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii, na mamaye aliyaweka hayo yote Moyoni mwake.
ndio, ndio, na Mariamu wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini aliyaweka moyoni? Kwa sababu alijua ile hekalu ni la nani? 11:19 Ufunuo Yohana.
11:19.
Ufunuo Yohana.
Ama walitaka tukampasue Mariamu.
Tumfanyie operation nzuri sana mwenyekiti.
11.
19.
11:19 inasema.
Inasema
18 kisha hekalu La Mungu.
la nani? Na Yesu alikuwa wapi?
Hekaluni.
Alisema hekalu ni nyumba ya nani?
Ya baba yake.
Kumbe huyo baba ni nani?
Ni Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio sababu Mariamu alivyomwerevu alijua hapa nimetiwa kibano Mwenye mtoto yupo.
kabisa. Kama vile huyo ametiwa kibano.
Usiulize wewe kama ni mtoto wa Arabu utakuwa ni mtihani. Mwalimu. Ay, Korani naye ni hatari. Mwalimu wangu.
Naam.
Nipige Mathayo 17 piga ya 5.
Unajua sura Tauba haina bismillah.
Ya hiyo bismillah.
Sasa leo imekufa kabisa kamende. Inasema Alipokuwa katika kusema,
ndio. alipokuwa katika kusema,
tazama wingu jeupe likawatia uvuli.
Ndio.
Na tazama sauti ikatoka katika lile wingu.
Ndio.
Ikasema, huyu ni mwanangu.
Sasa baba mtoto anasema huyu
huyu ni mwanangu.
Ndio.
Hatari sana. Mpendwa wangu, ninapendezwa naye.
mpendwa wangu Fanyeni nini?
Msikieni yeye.
Msikieni Yeye akisema wewe ni wanani wa kupinga?
yeye.
Mwalimu wangu.
Naam.
10:36 kitabu cha Yohana.
10:36 kitabu cha Yohana.
Baba mtoto amesema, sasa wewe unaenda kung'ang'ana mama ya nini? Soma.
Inasema Je, yeye ambaye Baba alimtakasa,
ndio. ndio Yesu anasema yeye ambaye Baba amemtakasa ndio,
akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru?
Nyinyi Waislamu unamwambia unakufuru nalisema mimi
kwa sababu nalisema ni mwana wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Yesu kusema ni yeye mwana wa Mungu sio kufuru, unless Muislamu wa kwanza akuja aseme Yesu alikufuru, ndio uende motoni vizuri.
Asante mwalimu.
Hayo barikiwe.
Asante mwalimu. Sasa ni muda ambapo unarejesha kwa mwenyekiti mwenza ili kwamba aliyeuliza swali aseme amejibiwa au la.
Naam, shukran. Mwangu, wacha nisikie kama umeridhika na hiyo swali ama namna gani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kwa ndugu zetu katika binadamu wa Kristo, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Swali lilikuwa jepesi sana. Swali lilikuwa wapi Mariamu alimwambia Yesu baba yako ni Mungu? Yeye amekuja kutoa andiko lakini akaiongezea mambo yake. Hebu soma andiko aliyosoma 2:47.
Kitabu cha Luka 2 mstari wa 47.
na Amekuja kujibu lakini aliyosema hapa sio Mariamu. Twende.
Nasoma kama ilivyoandikwa.
Twende.
Na wote waliomsikia.
Ndio.
2:47.
47.
Na wote waliomsikia Walistajabia fahamu zake na majibu yake, na walipomwona walishangaa.
naam Ndiyo. Twende. Ndiyo.
Na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi?
Ndiyo. Mwanangu, mbona umetutenda hivi?
Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni.
Ehe. Baba yako Ehe.
Akawaambia, kwani kunitafuta?
Akawaambia, Si nikawaambia, la, akawaambia. This is a reporting speech.
Ripote.
Si nikamwambia kwa nini kunitafuta? La, akamwambia. Ina maana kuna mtu anayeripoti, huyu ni mwandishi. Akasemaje?
Mwandishi anasema hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu.
Hamkujua ya kuwa Kwa hivyo anayeripoti ambaye ni mwandishi ndio akasema imempasa kuwa katika nyumba ya baba yangu. Na swali yangu ilikuwa je, Mariamu kuna mahali popote ashamwambia Yesu wewe ni mwana wa Mungu? That is the question. Mshindwe katika jina langu. Je, Yesu anasemaje kuhusu Mungu wako? 26 piga 62.
Mathayo 26
Haraka haraka. 62.
26:62.
Hii imani ya kuamini Yesu ni mwana wa Mungu si imani ya binadamu. Twende.
Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno,
Ndiyo. We Yesu ujibu neno.
hawa wanakushuhudia nini?
Hawa wanakushuhudia nini hawa Kristo?
Lakini Yesu akanyamaza.
Hey! Yesu hakuwajibu.
Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai,
Ndiyo. Na kuapisha kwa Mungu ulio hai,
utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Ehe. Yesu anaapishwa kwa Mungu aseme kama yeye ni mwana wa Mungu. Anayefaa kujibu ni yeye. Twende.
Yesu akamwambia, wewe umesema,
Yesu akasema, wewe kama vile huyu ndo amesema, kasinana mwenzake. Twende.
lakini nawaambieni, tangu sasa mtamwona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu.
Lakini mimi Yesu nawaambieni, tangu sasa wa Adamu. Hayo ndio majibu ya kweli. Ehe. Wa Mungu. Kwa hivyo hayo ndio majibu ungetoa, usikuja wa kuboronga na kula mdomo. Kwa hivyo
Kitabu cha Yohana 17.
Kitabu ni cha Yohana 5:17. Inasema hivi, kitabu ni cha Yohana 5:17, Biblia inasema, akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa.
Ehe. Inasema Yesu akawajibu. Ati Yesu akasema namna gani?
Baba yangu anatenda kazi hata sasa.
Rudia tena mara ya tatu.
Akajibu akawaambia, Baba yangu anatenda kazi hata sasa.
Ehe. Sasa swali langu ndio hili.
Ndio.
Yesu anawajibu watu fulani ambao wanasema anakufuru. Yesu anawajibu anawaambia, baba yangu anatenda kazi hata sasa. Si ni kweli mwalimu wangu?
Ndio.
Kama Yesu anasema baba wa mbinguni yani Mungu wa mbinguni ni baba yake, mwalimu wangu.
Ndio. Ndio.
Sisi tutamuitaje Yesu?
Aya.
Yesu atakuwa ni mwana wa nani?
Ndio.
Ningependa nijibiwe hilo swali.
Ndio.
Nikijibiwa inshallah tunaingia msikitini, mnaniita Abubakar, tunaanza kuswalisha kule kama mtajibu hilo swali.
Aya.
Yesu anasema baba yangu anatenda kazi hata sasa.
Huyu baba nani?
Huyu baba nani? Na sisi tutamuita nani? Haya.
Awe huitwa Abubakar, mtoto wa Osama bin Laden.
Haya.
Kauli yako.
Haya, nafikiri mwalimu Salim Ngugi, naomba ufanye operation ya hiyo swali.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali yake ameuliza sisi tutamuita nani Yesu? Tutamuitaje Yesu kama Yesu anasema baba yangu anafanya kazi siku zote? Jibu ndogo tu, 6:3 Mariko, tutamuita Yesu hivyo.
6:3 Mariko.
Kwa sababu huwezi ongeza, labda uje utuambie hii Biblia hapa kakosea. 6:3 Mariko, tutamuita Yesu nani?
Huyu si yule seremala, mwana wa Mariamu.
Huyu aha. Basi Biblia imesema tumuite mama wa Mariamu. Sasa ukuje utuambie na hawa Wakristo na Waislamu, hii Biblia haijasema kweli, kwa sababu Biblia inasema huyu mtamuita Yesu mwana wa Mariamu.
Mwana wa Mariamu.
Short and clear. Swali yake nimemalizana nayo, kwa sababu mimi naangalia nini zake, kwa sababu kuna swali najiuliza, kwa sababu Yesu mkisema hivyo inaonekana kwa Biblia Yesu alikuwa na mtoto.
Na huyu mtoto wa Yesu itabidi basi aite Mungu babu.
Babu.
Na Yesu huyu mtoto kwanza walizaa na nani? 2:5 Marko baba.
Inasema hivi, Marko
2:5, kwa sababu hili neno mwana wa inawapatia matatizo wachungaji. 2:5 Marko, Yesu alikuwa
Naye Yesu alipoiona imani yao akamwambia yule mwenye kupooza,
naye Yesu akamwambia yule mwenye kupooza,
akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu.
Yesu anamuita huyu mwanangu. Sasa mimi ndio nashangaa Wakristo. Kumbe Yesu, tusimame hapa tuseme Yesu yuko na mtoto, maana Yesu alikuwa na bibi wa kando, kwa sababu Biblia inasema alimuita mwanangu. Hii neno mwana inawapatia Wakristo matatizo mingi. Ukisikia mtu anaitwa mwanadondi, hajazaliwa na hiyo dondi. Yesu anasemaje kuhusu Mungu? 19:4 baba, kitabu ni cha Mathayo. Chacha
Mathayo 19:4.
Maanake nimejaribu kuangalia hapa. Hii imani ya kusema Mungu ana mtoto imekuja juzi juzi. Ukiangalia Wakikuyu, Waluya walikuwa wanaamini Mungu ni mmoja. Kayota siaraga, kayota mwana. Lakini tumeletewa Mungu ambao saa hii yuko na mtoto, na Biblia inasema pia huyu mtoto alikuwa na mtoto, maanake huyu Mungu asafika kiwango ya kuwa babu.
Na huyo mtoto mtoto wake,
na huyo mtoto mtoto wake ni kitukuu ya Mungu. 19 Yesu anasemaje kuhusu Mungu?
Si huyo Mungu ashazeka sasa. Anasema hivi, akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba,
Yesu akajibu hamjasoma nyinyi bana wa Kristo ya kwamba
yeye aliyewaumba mwanzo,
yeye aliyewaumba mwanzo, sio yeye aliyewazaa. Hapana, nyinyi ni viumbe wa Mungu, na Yesu ni kiumbe cha Mungu.
Yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke.
So ukiona mwanaume unajua ni kiumbe cha Mungu. Yesu ametahiri siku ya 8, maana yake yeye ni kiumbe cha Mungu. Qur'ani 4:171. Haraka haraka wewe baba.
Qur'ani 4:171.
Alafu nimejaribu kuobserve maneno ya Wakristo hao wachungaji mnasema, nikaona kuna mambo ambayo wanasema kwa Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema hana mke. Qur'ani 6:101. Inamuwezekanaje awe na mwana hali hana mke? Lakini wao wanasema huyu Mungu wao alipata mtoto kwa sababu ana mke anaitwa Mariamu, kwa sababu Mariamu ni mwanamke. Sasa wangetupatia mtoto ambaye hana mama yake, ndio tuamini huyu Mungu wao ana uwezo wa kupata mtoto bila mke. Lakini Mariamu alikuwa ni mke, ana viungo vya kike. Sasa wangetupa Mungu ambaye yuko na mtoto bila ya mke, angelete hiyo.
angeleta hiyo,
Lakini huyu alichukua Mariamu, maskini ya Mungu, basi ndio wapate nini ule mtoto. Safiri Qur'ani 4:171.
Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo ya kweli. Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe na ni kiumbe na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompeleka.
Ni kiumbe safiri, naona mwenyekiti ni kiumbe shote ni kile, sio mtoto wa Mungu,
kiumbe wa Mungu.
Haya. Haya,
Adhana nafikiri imefika eh?